Kuna njia nyingi ambazo unaweza kuzitumia kutengeneza fedha. Sio lazima na wewe ufanye biashara, sio lazima na wewe uajiriwe. Kuna njia nyingi. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze njia kubwa tano za kutengeneza fedha. Nitakwambia kila njia, faida na changamoto za kutumia kila njia, na nitakwambia ni njia zipi ambazo ukizitumia una uhakika wa kufanikiwa kifedha, kwa sababu katika njia hizi sio njia zote zitakusaidia wewe kufanikiwa kifedha. Karibu sana katika channel yangu hii ya Victor Mwambene. Kama ndo kwa mara ya kwanza unanitazama na upo katika channel hii, tafadhali sana usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokea somo jipya. Sasa katika siku ya leo nataka nikuelekeze njia tano unazoweza kuzitumia kutengeneza fedha. Katika njia hizi unaweza ukachagua njia mbili au tatu ndio ukawa unazitumia katika siku zako zote za maisha ya kutengeneza fedha. Nikianza na njia ya kwanza, ni njia ya kupitia taaluma. Ni kwamba unaenda kusoma shule, unakuwa na diploma, degree, masters au PhD. Katika njia hii, changamoto kubwa ya njia hii ni kwamba kwanza inahitaji uwe mvumilivu. Ukiwa shule ya msingi, sekondari, unahitaji kuwa mvumilivu kwa kuwa na maisha ya stress, kwa kuwa na stress za mitihani, kuwa mvumilivu kwenye fimbo. Na changamoto pia ya njia hii ni kwamba ni gharama. Ni gharama kusoma kuanzia shule ya msingi, sekondari na chuo. Japo kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu kuna elimu bure kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Lakini gharama bado utakutana nazo ukiwa chuo. Lakini changamoto nyingine ya kutumia njia hii ya taaluma au ya kuwa na degree katika fani yoyote ile ni kwamba sio njia ya uhakika ya kufikia mafanikio ya kifedha. Yaani ukiajiriwa ni kwamba nafasi ya wewe kufanikiwa kifedha inakuwa ni ndogo sana. Na nitakwambia kwa nini. Lakini changamoto pia nyingine ya njia hii ni kwamba hauna uhuru wa muda. Ni kwa sababu unauza taaluma yako, ni kwamba unatakiwa ufanye kazi ili ulipwe fedha, na ukiacha kufanya kazi na fedha inaacha kuingia. Sisi tunaelewana hapo eh? Kwa hiyo najaribu kueleza changamoto za hii njia ili kujua, kusudi ujue kama ni njia inayokufaa au la. Lakini pia hauna uhuru wa kihisia, kwa sababu umeajiriwa huwezi kusema kwamba leo nimechoka siendi kazini. Hauna uhuru wa muda kwamba upange muda wako utumie vipi. Hata ikitokea fursa kubwa kama uko kazini, huwezi ukaacha kazi ghafla na uende kwenye hiyo fursa. Lakini faida ya kutumia njia hii ni kwamba kwanza kuna uhakika wa kipato. Kwa maana ya kwamba lazima hela inaingia mwisho wa mwezi au labda katikati ya mwezi kutegemeana na malipo unayopewa. Kwa hiyo kwanza ni faida ya uhakika wa kipato. Si tumeelewana hapo eh? Faida nyingine ya njia hii ni kwamba kuna mafao yale. Ukiajiriwa kwa muda mrefu, miaka 20, miaka 30, utapewa fedha ambazo zitakusaidia kujikimu wakati wa uzee. Tofauti na mtu ambaye sometimes anaweza kufanya biashara asipokuwa serious na biashara yake mpaka anaweza kazeeka akawa hana kitu chochote anachoweza kufanya, hawezi kujenga na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hii ni changamoto. Sasa changamoto kubwa ya kutumia njia ya taaluma, aidha kuwa na degree ya udaktari, kuwa na degree ya ualimu, changamoto kubwa kabisa ni kwamba sio njia ya uhakika kufikia mafanikio ya kifedha. Ni ngumu sana kufanikiwa kifedha kupitia kuajiriwa. Nikisema hivi ninamaanisha nini? Iko hivi. Kuna sababu za kwa nini wasomi wengi ni maskini. Kuna sababu za kwa nini waajiriwa wengi ni maskini. Nitashare na wewe sababu kama mbili tatu hivi, lakini katika siku zijazo nitakwambia sababu nyingi zaidi. Sababu ya kwanza ni kwamba ukiwa umeajiriwa, mtu anakupangia mshahara wa kukulipa na anakupangia kulipe lini na anakupangia kazi ya kufanya. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo huwezi kufanikiwa. Yaani ukiwa ni mtu ambaye unapangiwa fedha ya kulipwa, sio wewe unayepanga ulipwe kiasi gani, kwanza itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa. Kwa sababu mtu anaweza akakupangia kukulipa fedha kidogo hata kama umefanya kazi kubwa. Sisi tunaelewana hapo eh? Sababu ya pili ya kwa nini wasomi wengi ni maskini ni kwa sababu wasomi wengi wanalipwa fedha kinyume na thamani walionayo. Yaani mshahara hauonyeshi thamani ya risi ulionayo. Unaweza kuwa na thamani ya kulipwa milioni 10, lakini kwa sababu mtu anakupangia kulipe shilingi ngapi, anakulipa tu 200,000, 500,000. Na malipo hayo kuongezeka yanatumia muda mrefu sana kuongezeka. Unakuta mshahara mtu analipwa 500,000, lakini analipa 500,000 kwa miaka miwili ndio mshahara unaongezeka labda 50,000 au 100,000. Tofauti na kwenye biashara, mtu ambaye anaweza akatengeneza mwezi huu 500,000, lakini mwezi ujao 700,000, mwezi ujao milioni, kutegemeana. Yani kwenye ajira ufanye kazi sana, ufanye kidogo, bado malipo yanakuwa ni yale yale. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ya kutengeneza fedha kupitia njia hii ya kwanza au ya taaluma. So kuna njia nyingine. Kwa hiyo mimi nashauri kwenye maisha usitegemee njia hii peke yake. Na ndio maana pia kwenye financial principle tunasema kwamba usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Kwa hiyo twende tukaangalie njia ya pili, uangalie kama inakufaa au la. Na kwenye hii njia ya kwanza unaweza ukaanza kwanza kwa kutumia hii njia ya kwanza, ukaajiriwa kwa miaka 10, ukaweka malengo kwamba na mimi nitaajiriwa kwa miaka 10. Baada ya miaka 10 nitaenda kujiajiri kwa kutumia njia hizi zingine nitakazo kwenda kukwambia. Kwa lazima uwe na lengo, usikubali kuajiriwa miaka 50, miaka 30. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo bwana, kufanikiwa itakuwa ngumu sana. Nitakuja kueleza ni kwa nini, nitakuja kueleza sababu za kwa nini wasomi wengi ni maskini. Tukija katika sababu ya njia ya pili unaweza kuitumia kutengeneza fedha ni njia ya kupitia kipaji. Yes, kupitia kipaji. Hii ndio njia ambayo mimi ninaitumia wakati unaongea na wewe.
Nina kipaji cha kuelimisha, ninaelimisha. Changamoto iliyopo kubwa ni kwamba katika njia hii ni kwamba kuna watu wanaamini hawana vipaji. Kuna watu wanaamini sio kila mtu ana kipaji. Unapaswa kuelewa kwamba kila mtu ana kipaji. Kuna kitabu kinaitwa Frames of Mind, Theory of Multiple Intelligence, kimeandikwa na profesa kutoka chuo kikuu cha Harvard. Anasema kwamba kila mtu ana aina moja au mbili za ugenius. Yaani kila mtu kuna eneo ambalo yeye ni bora. Kwa hiyo kwenye maisha hata na wewe una eneo ambalo ni bora. Sio kwa sababu hujaligundua eneo hilo ukadhani hauna. Na unaweza ukatengeneza fedha kupitia eneo hilo lililo bora, kupitia kipaji chako, karama yako, ugenius wako. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kama wewe una kipaji gani? Una kipaji cha kuimba, una kipaji cha kuigiza, una kipaji cha kufundisha kama mimi, una kipaji cha kuongoza watu, una kipaji gani? Kwenye kipaji chako unaweza kutengeneza fedha. Changamoto ya kutengeneza fedha kupitia njia ya kipaji, kwanza inahitaji uwe mvumilivu sana. Kwa sababu inaweza ikapita miaka mpaka 3 usianze kutengeneza fedha. Yaani unaweza ukakomana kipaji chako miaka mpaka 5 bado usione matokeo unayoyatarajia. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Inahitaji uwe mvumilivu sana, uamini katika kipaji chako kwa sababu itakuchukua muda mrefu kuanza kutengeneza fedha. Changamoto nyingine ya kutengeneza fedha kupitia kipaji, unatengeneza fedha kupitia jina lako. Kama hauna jina, hautengenezi fedha. Jina lako linavyozidi kuwa kubwa ndivyo ambavyo unatengeneza fedha zaidi. Kwa hiyo itakuchukua muda mrefu sana kujenga jina. Na kuna watu wametumia miaka mingi kutumia fedha zao na muda wao, lakini bado jina hawajaweza kujenga. Kwa hiyo hii ni changamoto nyingine ya kutumia kipaji katika kutengeneza fedha. Changamoto nyingine ni kwamba kuna watu wanashindwa kubadili kipaji chao kuwa biashara. Yaani unakuta mtu ni msanii labda wa muziki au mwigizaji, ana followers milioni 2, lakini ameshindwa kubadili au followers milioni 2 kuwa wateja. Kwa hiyo watu wengi wenye vipaji wanakufa maskini kwa sababu wanakosa ujuzi wa kuuza, kwa sababu wanakosa uwezo wa kubadilisha ule uwezo walionao, kipaji walichonacho kuwa biashara. Imeandikwa hata kwenye kitabu cha Rich Dad Poor Dad kwamba dunia imejaa na watu wengi maskini, lakini dunia imejaa na watu wengi wenye vipaji, lakini wanakufa maskini kwa sababu wanashindwa kubadili uwezo walionao kuwa fedha. Kwa hiyo na wewe pia unatakiwa uwe, yani kwa kadri unavyozidi kuwa maarufu ndo tunatarajia uwe na fedha zaidi. Yaani usije ukawa ni mtu ambaye ni maarufu sana lakini huna hela. Utakuwa umeshindwa kucommercialize talent ulionao, uwezo ulionao. Kwa hiyo hii ni njia ya pili. Sasa faida za kutumia njia hii ya kipaji. Nimekueleza changamoto, faida yake ni lipi? Faida ya kwanza ni njia ambayo inakupa wateja wengi. Mtu mwenye kipaji, si unajua watu wenye vipaji, wasanii wa muziki, wa filamu wanafuatiliwa sana. Kwa sababu unafuatiliwa sana, unakuwa na nafasi ya kuweza kupata wateja wengi. Yaani kama kwa mfano leo tuchukue mfano Diamond, anapokuwa na product yoyote inauzika sana kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana wafuasi wengi. Alikiba, Nandy, msanii yoyote leo, labda Mona Lisa wa filamu, wanapokuwa na product wanaziuza, inakuwa rahisi kupata wateja kwa sababu wanaweza kubadili wafuasi wao, fans wao kuwa wateja wao. Kwa hiyo ni faida ya kwanza, kupata wateja wengi. Faida ya pili ni kwamba kutumia kipaji chako unaweza ukawa na watu wanaokupenda wengi, wanaweza kukuamini. Kukupitia kukuamini wanaweza wakakukopesha fedha kwa sababu wanakuamini, wanakujua bwana. Wanakuamini bwana, wanakufuatilia muda mrefu, wanakuamini, wanakupenda, wanaweza kukukopesha fedha, wanaweza wakataka kufanya biashara na wewe, mkafanya partnership, mkafungua biashara fulani. Kuna watu ambao wanatumia vipaji vyao, wanafanya biashara kwa pamoja, wanakuwa na partnership. Faida nyingine ya kutumia njia hii ni kwamba ni njia ambayo inaweza kukufanya uache alama katika hii dunia. Watu wengi ambao wameacha alama kwenye hii dunia, namzungumzia mtu kama watu wameacha alama. Nelson Mandela ameacha alama kwenye masuala ya uongozi kwa sababu alitumia kipaji chake. Kuna mtu kama Martin Luther King ameacha alama kwenye masuala ya uongozi. Kuna mtu kama Michael Jackson ameacha alama kwenye mziki. Bruce Lee ameacha alama kwenye filamu. Kwa kama unataka kuacha alama kwenye hii dunia, kama unataka kuishi baada ya kufa, basi unataka uanze kuwekeza sasa kwenye kipaji ulichonacho. Kuna hatua 4 za kutengeneza fedha kupitia kipaji. Hatua ya kwanza, gundua kipaji chako. Hatua ya pili, kinoe kipaji chako. Hatua ya tatu, kionyeshe kipaji chako. Hatua ya nne, kifanye kipaji chako kuwa biashara. Dai hela kupitia kipaji au uwezo ulionao. So faida ya tatu ya kutumia kipaji, ya kutumia njia hii kutengeneza fedha, njia ya kipaji. Faida ya tatu ambayo ndio kubwa zaidi ni kwamba utatumia muda kidogo, fedha kidogo, lakini faida utakuwa unapata kubwa. Nitakupa mfano. Msanii kama Lupita Nyong'o ameigiza filamu inaitwa Black Panther. Amelipwa fedha nyingi sana. Msanii huyu ni msanii kutoka Kenya lakini yuko Marekani. Amelipwa fedha nyingi sana, hela nyingi kufanya filamu moja tu. Zaidi ya dola milioni 1 amelipwa msanii Chadwick kufanya filamu ya Black Panther. Dola zaidi ya bilioni 1, milioni 1, yani kwa ajili ya kufanya filamu moja tu. Unafanya filamu moja ndani ya miezi miwili, mitatu, sita, mwaka unalipwa mabilioni ya fedha. Unasikia kuna wasanii kuperform show moja tu milioni 100. Yaani unafanya kazi kidogo tu lakini unapata mafaida makubwa. Sitaelewa, na hiyo ndio faida ya kipaji. Yaani muda na fedha na nguvu unayoiwekeza haiendani na matokeo unayopata. Yaani unapata matokeo makubwa kupitia kipaji chako. So tukija katika njia ya tatu ya kutengeneza fedha ni kupitia biashara. Sasa changamoto za kutengeneza fedha kupitia biashara. Nianze kwanza na changamoto. Changamoto ya kwanza ni kwamba ni riski sana, high risk. Japo kwenye biashara tunasema the higher the risk the higher the rewards. Yaani kwa kadri ambavyo kunakuwa na riski kubwa, kwa kadri ambavyo una nafasi zaidi ya kupoteza ndivyo ambavyo una nafasi zaidi ya kupata. Kwa changamoto ya kwanza ni riski kwenye biashara. Yaani unaweza ukawekeza milioni zako 5 leo, ndani ya miezi mitatu biashara ikafa, ukapoteza milioni zako zote 5. Hiyo ni changamoto kubwa kabisa kwenye biashara. Changamoto nyingine kwenye biashara inahitaji sana nidhamu. Ili ufanikiwe kwenye biashara unahitaji kuwa na nidhamu ya muda, unahitaji kuwa na nidhamu ya fedha. Ujifunze kutenganisha biashara na wewe. Kuna watu wakipata shida tu kidogo wanachukua fedha ya biashara kwa matumizi binafsi. Haupaswi kutumia fedha ya biashara kwa matumizi binafsi, haupaswi kutumia fedha binafsi kwa matumizi ya biashara. Kwa changamoto nyingine ni hiyo, inahitaji nidhamu sana. Usipokuwa na nidhamu kwenye biashara hautoboi. Na watu wengi kwenye biashara hawafanikiwi kwa sababu hawana nidhamu kwenye biashara. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine. Changamoto nyingine ni kwamba sio kila mtu anaweza kuendesha biashara. Yaani kuendesha biashara ni kazi. Kusimamia wafanyakazi, kuwaongoza wafanyakazi. Wakati mwingine unahitaji kuwa mkali, kuna wengine hawawezi kuwa wakali, na usipokuwa wakali kuna wafanyakazi watakuchezea. Kwa hiyo kuna mambo mengine, management kwenye biashara pia kidogo ni changamoto. Kwa hiyo faida sasa za kufanya biashara. Faida ya kwanza ambayo ndo kubwa zaidi ya ukitumia njia ya kufanya biashara ni kwamba ni rahisi kuwa tajiri kupitia biashara. Sio rahisi kuwa tajiri kupitia ajira, ila ni rahisi kuwa tajiri kupitia biashara. Lakini pia wakati mwingine sio rahisi kuwa tajiri kupitia kipaji, kwa sababu unaweza ukawekeza kwenye kipaji ambacho sio kipaji chako. Lakini kwenye biashara ni rahisi kuwa tajiri. Ni rahisi kutengeneza fedha nyingi kwenye biashara. Kwa mwezi huu unaweza kutengeneza 500,000, mwezi ujao ukatengeneza milioni. Yaani kwa kadri unavyoweka juhudi ndivyo ambavyo unatengeneza fedha zaidi. So hiyo ni faida ya kwanza. Faida nyingine ni uhuru wa muda na uhuru wa kihisia. Nikisema uhuru wa muda ni kwamba unaweza ukaamua kwamba leo sitaenda kwenye ofisi yangu, nitaenda sehemu nyingine kutafuta fursa za kibiashara. Nitaacha wafanyakazi wangu wafanye. Tofauti na mtu ambaye ameajiriwa kusema leo siendi kazini. Kwa faida ya kwanza ni uhuru wa muda. Unaamua utumie vipi muda wako kwenye vitu vya maana. Faida nyingine ni uhuru wa kihisia. Kama leo umechoka, sasa leo nimechoka bwana, siendi kazini. Leo ninajisikia vibaya bwana, siendi kazini. Lakini pia unaweza ukaumwa. Ukiumwa mwezi mmoja haina shida. Kuna watu umeajiri wanafanya kazi kwa niaba yako. Lakini kwenye ajira ukiumwa mwezi mmoja unafukuzwa kazi. Sisi tunaelewana hapo eh? Hiyo ni faida nyingine ya kufanya biashara. Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba kila mtu anaweza kufanya biashara kwenye hii dunia. Unajua sio kila mtu kuna watu wanaamini sio kila mtu ana biashara, ana kipaji, lakini nikwambie tu kwamba hakuna mtu ambaye anaamini sio kila mtu anaweza kufanya biashara. Yaani kila mtu anaweza kufanya biashara kwenye haya maisha. Tofauti ni kwamba kuna wengine wanaweza kufanya biashara ya vyakula, kuna wengine wanaweza kufanya biashara ya usafiri, kuna wengine biashara ya mambo ya elimu, kuna wengine biashara ya mambo ya afya. Kwa hiyo tunatofautiana tu biashara gani ya kufanya, lakini kila mtu kwenye maisha anaweza kufanya biashara na anaweza kufanikiwa. Jambo la msingi ili ufanikiwe kwenye biashara, chagua biashara sahihi ya kufanya, wekeza katika maarifa ya marketing, maarifa ya masoko, wekeza katika ujuzi pia wa mauzo, sales. Ndipo utakapofanikiwa zaidi. Sasa tukija katika njia nne ya kutengeneza fedha, ni njia ya kutengeneza fedha kupitia uwekezaji. Yes, uwekezaji. Kwenye maisha kila mtu anaweza kuwa mwekezaji. Na unatakiwa uwekeze kwenye makampuni ambayo unayapenda. Uwekezaji ni pale ambapo unachukua fedha zako, unaziweka sehemu, zinaendelea kuzalishwa, wewe unaendelea na mission nyingine. Changamoto ya kutumia njia hii katika kutengeneza fedha, njia ya uwekezaji, ni kwamba kwanza inahitaji kuwa una subira sana kupata fedha. Yaani uwezo ukawekeza leo ukanunua hisa za CRDB eti ndani ya mwezi ukachukua ukataka kupata faida, haiwezekani. Tofauti na kwenye biashara. Kwenye biashara unaweza ukapata faida kubwa ndani ya muda mfupi. Lakini kwenye uwekezaji ili upate faida kubwa ni lazima uwekeze kwa muda mrefu. Changamoto nyingine pia inahitaji uwekeze kiasi kikubwa ili upate faida kubwa. Uweze ukawekeza 5,000 afu tarajia upate faida kubwa 50,000, laki. Wekeza milioni 100 upate milioni 50, milioni 100 faida. Wekeza milioni 2, 5, 10. Yaani inataka uwekeze fedha nyingi ili upate faida kubwa. Inataka uwe na subira kubwa sana, uwe na subira ya muda mrefu ili upate faida kubwa. Kwa hiyo hizo ndo changamoto za kuingia katika uwekezaji. Lakini changamoto nyingine ni kwamba kuna watu wanaamini kwamba sio kila mtu anaweza kuwa mwekezaji. Kuna watu wanaamini uwekezaji ni kwa ajili ya matajiri tu, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo hiyo ni changamoto za uwekezaji. Faida za kutumia njia hii ya uwekezaji katika kutengeneza fedha, faida yake ni kwamba kwanza una uhuru wa muda. Yaani unachukua fedha zako, unanunua hisa za CRDB, alafu unaendelea na maisha zako. Wale wa CRDB wanaendelea kuzizalisha, wa NMB wanaendelea kuzizalisha. Kwa faida hiyo ni uhuru wa muda. Faida nyingine ni njia rahisi ya kufikia uhuru wa kifedha, mafanikio ya kifedha. Ni kwamba kama utawekeza fedha zako kwa muda mrefu, kipindi cha miaka 10, miaka 15, 20, 30, basi baada ya miaka 30 kuna uwezekano mkubwa sana ukawa tajiri kama utakuwa umewekeza fedha nzuri. So tunapozungumzia uwekezaji tunazungumzia kununua hisa kupitia makampuni mbalimbali. Unapoona makampuni kama CRDB, NMB, TBL hayamilikiwi na mtu mmoja. Uwekezaji ni kama uwekezaji wa kwenye hisa, uwekezaji kwenye hatifungani, uwekezaji kwenye mifuko ya pamoja kama UTT. Huo ndio uwekezaji. Uwekezaji pia tunazungumzia kwenye uwekezaji kwenye mali. Unanunua viwanja, unajenga nyumba za kupangisha, unajenga nyumba unauza. Huo wote ni uwekezaji. Sisi tunaelewana hapo eh? Kwa unachagua aina ya uwekezaji unaokufaa na unaingia kwenye uwekezaji. Unaweka fedha zako huku unaendelea na mishe zingine. Faida ya kutumia njia hii ni kwamba ni njia nzuri kwa waajiriwa, kwa sababu unaendelea na ajira yako huku uwekezaji wako unaendelea kukupa faida. Lakini pia ni njia nzuri kwa wafanyabiashara. Faida unayopata kwenye biashara ile unaenda kuiweka kwenye uwekezaji. Unanunua vipande UTT, unanunua hisa za CRDB, NMB, TCC. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo na mambo kadha wa kadha. Njia tano ya kutengeneza fedha na ya mwisho ni kupitia ujuzi. Kwenye maisha kuna aina mbalimbali za ujuzi ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza fedha. Changamoto kubwa ya kutengeneza fedha kupitia ujuzi ni kwamba ina ushindani mkubwa. Kila mtu anaweza kuwa na ujuzi. Ninapozungumzia kutengeneza fedha kupitia ujuzi, nazungumzia ujuzi kama video editing, nazungumzia ujuzi kama kutengeneza simu, ujuzi wa kutengeneza kompyuta, nazungumzia ujuzi wa kushona nguo, sisi tunaelewana hapo, ujuzi wa umeme, ujuzi wowote ule. Changamoto kubwa ya kutumia njia hii ni kwamba kila mtu anaweza kuwa na ujuzi. Yaani ni rahisi mtu kuwa na ujuzi. Kwa lugha nyingine pia ushindani unapokuwa mkubwa, nafasi ya kutengeneza fedha inakuwa ndogo. Hii ndio changamoto ya hii njia. Lakini faida ya kutumia njia hii ya ujuzi kutengeneza fedha ni kwamba ni njia ambayo ni rahisi. Yaani ili ukuwa na ujuzi haikuhitaji uwe na usome sana, utumie muda mwingi na fedha nyingi. Yaani muda kidogo, fedha kidogo, tayari ushapata ujuzi, unaweza kuanza kutengeneza fedha. Sawa eh? Lakini ili uweze kufanikiwa kutengeneza fedha kupitia njia hii ni kwamba lazima uwe ni mtu ambaye unawekeza katika ujuzi ambao watu wengi hawana. Ukiwa na ujuzi ambao ni rahisi watu wengine kuupata, nafasi ya kutengeneza fedha inakuwa ndogo. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo ni muhimu ukawekeza katika ujuzi ambao watu wengi hawana ili uweze kufanikiwa. Nakupa bonus point ya 6 ili uweze kufanikiwa. Yani njia ya 6 kutengeneza fedha ni kwamba kupitia ujanja ujanja. Ujanja ujanja ni wale ambapo unakuwa dalali au unauza nguo ambazo hata huna, lakini unauza, watu wanakulipa fedha, unaenda kununua dukani, mwisho wa siku unatengeneza fedha. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ambayo unaweza kuitumia kutengeneza fedha. Asante sana kwa kunisikiliza bwana. Mimi kama nilivyojitambulisha naitwa Victor Mwambene, ni mwandishi wa vitabu vitatu. Kimoja kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini pia ni mwandishi wa kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, na kitabu pia kingine kinaitwa Nguvu ya Kujua. Ili kuweza kupata hivi vitabu vitatu, wasiliana nami kupitia namba ya simu 07 44 12 66 40. Nifuatie zaidi kupitia mitandao yangu yote ya kijamii, Facebook na Instagram kwa jina la Victor Mwambene. Tafadhali usiache kusubscribe uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapokuwekea masomo mapya. Asante sana, tukutane wakati mwingine.